Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji wa Kweli ya Milele TV.
Haya, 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 tuko na michezo. Wewe ambaye umekumbatia mtoto wako nyumbani, pole sana, pole sana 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 sana, nakupa pole mno.
Tupo katika eneo hili la kanisa la wana wa Sayuni tukiwa na watoto kwenye kongamano hili kubwa kabisa, na mwalimu, na mbele yangu unavyomuona mwalimu yupo, mwalimu wa watoto amejiandaa mashuhuri kabisa kwa ajili ya kongamano hili muhimu.
Pole sana, pole sana. Laiti ungejua watoto wetu tunapoteseka na kisima, ungeona ni muhimu sana kumleta mtoto ulimwengu.
Basi wewe unayefuatilia na kutusikiliza katika chaneli hii ya Kweli ya Milele TV, basi nikwambie tu kwamba kongamano ni nzuri sana, watoto wapo watu wengi.
Unaona?
Endelea kufuatilia yote ambayo yanajiri katika wakati hili na katika eneo hili la kanisa la wana wa Sayuni.
Haya, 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 nataka tuanze mchezo huu. Ninaomba unisikilize maelezo yangu.
Asante.
Maelezo yangu ni haya. Wote mtahakikisha mmepita hapo katikati kwa hao maadui wa watoto. Maadui wa watoto. Unakuta kwamba ninamtuma mtoto aende shule, lakini unamkuta kwamba unamtuma mtoto mzazi aende shule, lakini njiani kuna maadui wanaomwambia asiende shule, aende kwenye bangi. Kuna vijana wako pale wanamwambia asiende shule, aende kwenye ushoga. Kuna wengine wanasema aende kwenye uchawi. Kuna wengine, yani kuna uinjilisti mwingi sana unaoendelea. Sasa mchezo huu utatusaidia kuelewa kwamba mtoto kusurvive kufika kwa mzazi ni gharama kubwa sana, na bila Yesu huyo mtoto hawezi. Bila Yesu mtenda ishara na muujiza, huyo mtoto hawezi. Lakini utaona vile baadhi ya watoto watahangaika sana kuhakikisha wamenifikia. Hiyo ndio spidi ya mtoto anapopaswa ayaishi hayo maisha akiwa nje ya mzazi wake. Lakini atayapataje hayo? Umeniona mimi Sara wa wakati huu. Mke wa Ibrahim aliambiwa na Mungu kwamba hautaitwa Sarai, sasa utakuwa Sara. Maana yake ni nini? Maana yake ya Sara ni mama wa mataifa, mama wa mataifa. Sasa kwa wakati huu Sara mke wa Ibrahim hatuko naye, lakini kwa haraka haraka huenda Sara akawa ni Mwalimu Glorimina Mpua. Na nini maana ya jina la Glorimina? Maana yake nini? Utukufu na iwe hivyo. Sasa Sara wakati huu niko hapa katikati, kuna maadui wawili ambao sasa watoto wangu wako wengi zaidi ya watoto 100. Tunataka tuone watasurvive vipi kufika mahali mama yao alipo. Nitakuwa ninasema jambo mnaitikia, sawa? Tunafanya majaribio kwanza. Majaribio kwanza. Watoto wangu eh. Watoto wangu eh. Watoto wangu eh. Mimi mama yenu. Mimi mama yenu. Mimi mama yenu. Sina nguvu tena. Sina nguvu tena ya kumshinda shetani, maana nimezeeka, miguu inaniuma, siwezi kukimbia, nimekuwa mzee. Inakaa sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Sasa ninakwenda kuwaruhusu. Tunaimba huo wimbo, hicho kipambio, alafu nitawaruhusu. Ni namna utakavyoweza kunifikia. Ukiguswa tu na hao watu wawili, ubaki hapo na wao unaanza kugusa wengine. Sawa eh? Tunaanza. Ukiguswa tunabaki hapo na unaanza kugusa wengine. Msipigane, msiumizane. Mlio wakubwa waangalieni watoto wadogo. Watoto wangu eh. Ndo tunaanza hivyo. Watoto wangu eh. Mimi mama yenu. Mimi mama yenu. Sina nguvu tena. Sina nguvu tena ya kumshinda shetani. Miguu inauma. Alinivunja shetani. Siwezi kukimbia. Shetani amesema eti ameniweza kunivunja miguu, eti ameniweza. Akumbe hajajua ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu. Jemedari wangu, jemedari wangu, ninashinda vita, ninashinda vita, ninashinda vita. Tunaenda Kanani, tunaenda Geti tu. Wewe rudi nyuma yangu, rudi nyuma yangu, acha fujo. Rudi nyuma yangu. Hao walioletwa na mwalimu waje hapa mbele. Na wale wa hapo wote wakae, wote wakae. Wote wakae hapo hapo. Kuna kitu nataka nifundishe hapa. Rudi nyuma yangu, rudi nyuma yangu. Niko darasani ninaomba utulivu. Nipo darasani ninaomba utulivu. Nipo darasani ninaomba utulivu. Walioletwa na mwalimu, mwalimu ulileta nani? Hawa hapa. Naomba nisikilize. Hawa wamevuka kwa shida. Wameanguka. Wameanguka. Wamesukumwa. Wakadondoka chini. Kuna kengine kale pale nakaomba kanakolia. Lakini hako kalikamatwa hapo si eti eh? Kameanguka kakakamatwa. Na kaomba na kenyewe kaleta. Huyu hajavuka kwa uhalali bwana. Kadondoka. Nani? Haya haya. Haya haya, huku wao walioguswa. Naomba sababu nataka kuhitimisha mchezo huu kwa somo. Wao walioguswa rudi hapo katikati. Kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Nataka nifafanue, nataka nifafanue. Naomba, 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 naomba. Funga kilemba chako vizuri. Ya, wewe ulioguswa hapa. Ninakaomba kale kanakulia pamoja na hawa wawili. Ya, naomba, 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 niko darasani. Kuna watu wengi sana, watoto wenzenu wanaotufuatilia. Baadaye akikaa na simu ya mzazi akaangalia hii video, kuna mahali inamvusha. Kuna mahali inamvusha. Mweke na huyo jirani yake. Hawa watenge. Wewe rudi nyuma na wewe simama hapa na wewe. Ni wengine rudini nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Acheni makelele, niko darasani. Sawa? Hawa hapa wawili, angalia huku. Hawa hapa wawili wao walishinda. Lakini wamesukumwa njiani. Wamekutana na misukosuko. Wamekutana na watu wenye nguvu. Ninaweza kusema hivi, wamekutana, wako kanisani, lakini wamekutana na wale watu ambao wameokoka siku nyingi, ambao hawapendi huduma za wengine ziendelee. Ni chungu lakini uimeze tu. Hawa watoto wameanguka kwenye mchezo, wamesukumwa na wadada hapa wenye nguvu. Maana yake ni hii, hawa watoto wapo kanisani, kuna wazee wa kanisa, kuna wachungaji, kuna maaskofu, kuna watu wengi kanisani. Hawa watoto vipawa vimeanza kuonekana. Mzee wa kanisa anamshika mtoto anamwambia, koma kabisa, sitaki kukuona ukiimba tena, sitaki kuona ukuomba tena, sitaki kukuona ukifanya chochote kanisani. Wewe umezaliwa juzi, mjinga nini? Mimi ni mzee wa kanisa, hayo wewe ni nani? Sasa huyu mtoto alivyoanguka akatafuta spidi nyingine ya kukimbia ili lango afike huku. Kwa hiyo amefanya jitihada, amekataa kuzimishwa karama yake, amekataa kuzimishwa huduma yake, amekataa. Sasa kule kukataa ndo kumemfanya yeye awe jasiri aje kuurithi uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawaombea hawa. Bwana Yesu, ninawaombea watoto hawa. Kwa hatua ya kwanza katika mchezo wameshinda hii vita, lakini wameanguka chini pu, lakini wamelia pia, maana waliumia. Yesu Kristo, mfuta machozi, wafute machozi watoto hao, wakawe mfano kwa watoto wenzao, wakawe mfano mashuleni kwao, wakawe mfano kwa wazazi wao. Zaidi ya yote imarisha na zaidi ya kuimarisha huduma zao kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, amen. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma, nipe nafasi ya kuelezea. Rudi nyuma. Hapo na hivi fimbo iko wapi? Mbona leo tena nimesahau kuja na fimbo? Unajua nyinyi natakaga fimbo. Watu wa nje ya Tanzania watasema sasa mwalimu na fimbo. Ukimleta mtoto wako kwenye kambi, tunamfua. Tunampiga tu sisi hatuogopi. Haka hawaifagi hawa. Sogea huko. Sogea, sogea, sogea. Naomba nitoe nizungumze kwa hawa. Rudi pamoja hapa. Hawa Katika safari yao walitoka kwenye wokovu wakasema ya kwamba ninampa Yesu maisha, ninaianza safari yangu. Familia yangu hawajaokoka, familia yangu hawajampa Yesu maisha, familia yangu hawajui kabisa mambo ya Yesu, hawajui kabisa. Hawa naomba waweke pale pale na nakuja kumalizana nao. Hawajui kabisa. Sasa mtoto huyu ametoka nyumbani anaendaga kanisani kwa kuiba. Ametoka nyumbani anaenda kwa mchungaji kwa kuiba. Anatoka nyumbani anaenda kwenye ibada ya mkesha kwa kuiba. Kwa kuiba kabisa. Lakini ndani ya ule wizi anaofanya hatoi taarifa zilizokamilika nyumbani. Amekuja hapa barabarani, amekutana na mwizi, amekutana na miba, amekutana na michongoma, amekutana hapa na vijana wawili, wakamwambia usikubali kwenda kwa Mwalimu Glorimina, usikubali Malaki, usikubali kwenda kwa Yesu. Sasa sisi hapa tuna ushoga, tuna usagaji, tuna uchawi, tuna Freemason, tuna sijui nini, tuna malingo, tuna madharau, tuna masengenyo. Sasa kaa hapa tukupike, ili baadaye ukija kwenda huko upeleke hii injili ya mabaya, uipeleke huko kanisani. Ndio maana makanisa yetu hayakui. Wana wa nyoka tunao wengi. Wana wa nyoka wameharibu sana imani zetu. Sasa hii grupu ndo wanatoka hapa wanaanza kutumwa na Lucifer. Wanaambiwa wawili nenda kanisa fulani, wawili nenda pale, mmoja nenda pale. Wanaangalia ule mtaa makanisa yenye nguvu ya Mungu, ndipo wanapowatuma hawa watoto. Wanapokuja makanisani, wachungaji wangu wanajua wamepokea watoto nini, wamepokea watoto kwamba kwa ajili ya kujiunga kweli kanisani. Huyu mtoto wa mchezo huu yuko kazini. Ni kazi yako wewe mchungaji kuwa na macho ya rohoni. Ni kazi yako wewe mwinjilisti wa hilo kanisa uliopokea mtoto wa namna hii, lazima uwe na macho ya rohoni. Ukishakuwa na macho ya rohoni, utamuona, utamchomoa, utamwombea na utampa mambo mawili tu. Kama unabadilika utabaki, kama utabadilika safari na njia. Watoto wengi wa design huwa hawaokoki. Nifuate inbox na kupa siri zote. Alafu mimi hata siogopi kabisa, kwa sababu sina shida ndogo ndogo wala kubwa kubwa. Yesu amemaliza yote Kalvari. Naomba niwaombee hawa watoto, nizunguke, nizunguke. Hakikisha umenishika, hakikisha umenishika, hakikisha umenishika, hakikisha umenishika popote pale, hakikisha tu umenishika, hakikisha umenishika, hakikisha umenishika. Mkono wako usiache kunishika. Funika macho yako, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mtoto wako ni mwenye dhambi, sistahili Bwana kuitwa mwana wako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu ya milele, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kizazi changu cha kwanza, kizazi changu cha pili, kizazi changu cha tatu, kizazi changu cha nne, Bwana ukifunike kwa damu yako. Nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Vizazi vyangu vinne, hata kimoja hakitaabudu miungu mingine. Tutakuabudu wewe katika roho na kweli. Nimekataa kuanguka katika dhambi. Ninaufuta hiyo mikataba ya kuanguka kwenye dhambi katika jina la Yesu. Mimi ni mwana wako Yesu, mimi ni mwana wako Yesu. Amen. Mshangilie Yesu. Wote nendeni kwenye hilo grupu hapo. Ninaomba watoto wawili nimalizie mfano huu. Ninaomba watoto wawili, mwalimu. Yep. Haya, waache tu hapo. Hawa watoto wawili wao wameanguka. Unaona haka ni kadogo sana. Shetani hana cha udogo. Wakati ninauandaa mchezo, Roho Mtakatifu Niambia kwenye akili za kibinadamu nikatamani nigawe magrupu, kwamba grupu hili wacheze peke yao, grupu lile la kati wacheze peke yao, grupu lile kubwa wacheze peke yao. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia hapana, kwenye safari ya kwenda mbinguni kuna watoto, na hao watoto Glory ndio wanaorithishwa uchawi, ndio wanaorithishwa mambo mabaya, ndio wanaorithishwa laana na mizigo mingi. Kwa hiyo katika mchezo huu wachanganye na watoto wote. Wacha nikwambie kitu, mwana wa mfalme Yesu, kuishi ndani ya pendo la Kristo ni raha mno. Kuishi ndani ya pendo la Kristo ni ushindi. Kuhakikisha kwamba kizazi cha wana wa Mungu wote wanafunguliwa na kuokoka sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Haleluya. Juzi hapa nilipokea ushuhuda mmoja, nafikiri kutoka wapi? Kutoka Uingereza aliyenishuhudia, lakini aliyepoteza maisha ni kutoka Australia. Australia sijui kitu kama hicho, lakini nikikumbuka nitasahihisha. Akaniambia, mwalimu, unatukumbusha mbali. Sijui ni kwa nini kila mtu anayenyanyuliwa na Mungu kwa habari ya watoto bila kuangalia dini hawachukui muda, wanakufa. Na kuombea kwa Mungu usife. Toka umeanza mtandaoni, huu ni mwaka wa 3, tunakwenda mwaka wa 4. Lakini mwenzako alianza pamoja na wewe, alimaliza mwaka mmoja tu, mwaka wa pili akafa. Yule dada akanitumia picha za yule ndugu, alikuwa anafanya kazi Afrika nzuri mno. Yeye alipanuka sana, alikuwa anawasaidia mpaka watoto wa kike kuto kukeketwa na watoto wa kiume bila kudhalilishwa, na yeye alipanuka sana sana tu kwa sababu alikuwa amefikisha eneo la kuwapeleka shule na kuwalipia. Anyway, ofisi ya Mwalimu Glory Mina inafanya hivyo, lakini bado hatuna spidi kubwa. Bado tutasema tuna support, lakini tunasaidiana na mzazi, tunasaidiana na kanisa. Lakini yule dada na mwenzangu alikuwa mdogo sana. Kazi hiyo ameanza akiwa na miaka 20, amekufa na miaka 24. Waliamka tu wakuta amekufa. Moyo wangu uliuma sana. Wametuma picha. Okay, mchungaji wake yupo anaiendeleza ile huduma, lakini tofauti na yeye mbeba maono. Sasa swali linakuja, kwa nini Mungu anapoinua watu kwa ajili ya kizazi hiki cha ukaidi wanawahi kufa? Nikisema niombee, ninamaanisha uniombee. Huyo dada amekufa na miaka 24. Huduma ni kubwa mno. Anasomesha watoto kwa gharama zake. Alikuwa usiku, ukiangalia video zake utatamani kuacha kuziangalia. Usiku mzima analia, usiku na mchana akihangaika hawa watoto watafanya nini. Anakwenda mitaloni, watoto waliolala mitaloni wote anawabeba, anawapeleka nyumbani kwake, kanisani kwake, watapikiwa chakula kwa pesa yake, watapewa uniform kwa pesa yake. Kuzimu ilivyo shenzi imemkatili maisha ule msichana miaka 24. Mama mmoja yuko Uingereza, yeye alitoa ushuhuda, yeye ni watu wa Kenya, akasema ninakuombea Mungu Mwalimu Glory Mina. Kuna dada mwingine tulikuwa naye hapa, sister kwenye shirika letu, alikuwa na huduma kama hii ya kwako. Alikaa miezi 3 tu, mwezi wa 4 akafa. Kwa hiyo nikisema kuniombea namaanisha. So hawa wamehangaika kuvuka kwa sababu ya umri wao. Huyu asingeweza kumkwepa mtu kwa sababu ya umri wake, lakini pia amesukuma akaanguka. Sasa kwa nini umri wako umemruhusu kuanguka? Na alipoanguka hakupata akili ya kunyanyuka, alianguka akakaa hapo hapo. Ndio uone ilivyokuwa rahisi mtoto kufundishwa uchawi, ndio uone ilivyokuwa rahisi mtoto kufundishwa usagaji na matakataka yote ya kuzimu. Mtoto akiambiwa usiseme na hasemi. Mtoto akiambiwa mama yako anajifanya anasali sana, mimi utakuwa unakuja kunipitia tunaruka wote na ungo, na usimwambie mama yako, hawezi kusema. Unaona huyo ameanguka akaanza kulia, imsaidie nini? Kuzimu haina huruma. Akianza kulia ndo inamchapa zaidi. Hali kadhalika hata huyu alivyoanguka, nilikuwa nawaangalia kwa makini ili nipate somo hapo. Huyu alivyoanguka amelia. Sasa huyu anajivunia kwa sababu ana mama yake na ana mtu wake wa karibu. Alivyoanguka, badala ya kutoka, tofautisha huyu na huyu. Huyu alivyoanguka Yake. Ndivyo ilivyo safari ya kwenda mbinguni. Ni bora huyo aliyeanguka akakaa, kuna wakati Yesu atamnyanyua kwa muda wake. Haleluya. Lakini huyu atamshughulikia. Hakikisha kwamba unapoanguka nyanyuka uendelee na safari. Haleluya. Simama wote tumshukuru Mungu kwa habari ya mchezo huu. Baba yangu na Mungu wangu, wote njoni nyuma ya mgongo wangu, wote wote nyuma ya mgongo wangu. Jipangeni, jipangeni. Nataka mjipange hivi. Wanakuja kwanza wafupi, alafu nyuma yangu, nyuma yangu, hawa tu ndio wawe mbele. Nyuma yangu. Mlio wakubwa. Nyuma yangu, nyuma yangu, nyuma yangu, nyuma yangu, tupige na picha pamoja. Hakikisha mfupi anakaa nyuma yangu. Alafu wewe, mbona nyinyi warefu mnaweza kujipanga? Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Wewe uko mbele yangu. Mbele yangu nataka hawa tu, maana bado sijaomba nao. Wewe rudi nyuma. Hebu jaribuni kuwapanga. Nataka waende kwa mistari. Ninaomba niombe kwa ajili ya hawa ambao walishindwa. Wote nyamaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nimekamata mikono yangu. Watoto hawa kwenye huu mchezo walishindwa. Mmoja alilia sana akaenda kwa mama yake. Mmoja akalia sana hakuwa na msaada mwingine. Wamelia kwa uchungu mno mpaka nikasikia moyo wangu kutetemeka, kwa sababu walisukumwa na wale wenye nguvu. Lakini Roho Mtakatifu umetupelekea kujua ya kwamba tunaweza kuanguka dhambini. Je, tukianguka tuende kwa wazazi wetu, turudi kwenye ile miungu ya zamani, turudi kwenye laana na balaa na mkosi, au tukae hapo hapo tu? Neema yako itashuka kutuvusha. Asante Yesu, umetufundisha. Asante Yesu, umesimama upande wetu. Asante Yesu, umeonekana. Asante Yesu, umejifunua. Asante Yesu kwa watoto hawa. Ninafuta zile hati za kushindwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watoto hawa ni washindi kwa ajili ya utukufu wa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mwalimu, hebu kamata hiyo miguu ya huyo mtoto katika jina la Yesu. Wewe ulemavu wa kutengenezwa, pigwa, unashikilia miguu ya mtoto, toka, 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 toka. Malaika wa vita shughulika naye, pigwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pigwa adui ya msalaba, toka, achia miguu yake, toka, achia miguu yake, toka, toka, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu, toka vifungo vya magoti, vifungo vya magoti, magoti achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, moto kwenye hiyo miguu, moto kwenye hiyo miguu, moto kwenye hiyo magoti, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natuma tetemeko, tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu. Iko nguvu ya jina la Yesu, iko nguvu ya jina la Yesu. Tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu, mapipa ya damu ya Yesu yale yenye ukombozi yakakomboe sasa, yakakomboe sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema. Haleluya Mungu wetu, haleluya Bwana wa vita. Damu ya Yesu inanena mema. Abudu kwa kunyanyua mikono. Damu ya Yesu inanena mema. Nyanyua mikono yako ionekane kwa kusalenda kwa Baba yetu. Damu ya Yesu leo inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena ina utakaso. Oh, damu ya Yesu inautaka, damu ya Baba inautaka, so damu Taka tuombee chakula mpaka kule mtandaoni, ombea chakula. Baba, utukufu ni wako. Nimeiomba damu yako inenee mema kwenye chakula cha watoto hawa, si hawa tu, mpaka walioko mtandaoni, si wale tu ambao wataiona sasa, hata wale watakaoiona mwaka ujao, hata wale watakaoiona kesho na kesho kutwa. Yesu, damu yako inene mema kwenye vyakula vyao. Damu yako Yesu itindue kila malango ya giza. Damu yako Baba ipige mtandao wa siri. Damu yako Yesu watoe watoto kwenye mtandao wa kuzimu. Damu yako Yesu ivunje kila maagano. Damu yako Yesu iharibu kila mapando ya kuzimu. Damu yako Yesu ilaruerarue kila kusudi la kuzimu. Damu yako Yesu ivunje vunje mikataba yote. Damu yako Yesu iwatoe watoto kuzimu, maana ni wengi sana. Chakula hiki Baba unachokula, uwepo wa damu yako ukatembee na nguvu zako zikatembee. Takasa chakula hiki Yesu, iwe sehemu ya uponyaji kwa ajili ya utukufu wa damu ya Yesu, tukiomba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Kweli ya Milele TV na msikilizaji unayetusikiliza kutoka mbali, nchi za nje, nchi ya Tanzania na Afrika Kusini, wapo nafalia magharibi, nchi za magharibi, kusini, kaskazini, mashariki. Basi nipo katika eneo hili la kanisa la wana wa Sayuni, tukiwa nje ya kanisa kabisa kama unavyoona, na mbele yangu namuona mama mchungaji pamoja na mchungaji wakiwa wamekaa katika nje ya kanisa hili. Basi nikwambie tu kwamba kongamano linaendelea kabisa leo ya tarehe 11 mwezi huu wa 6. Kwa kweli limekuwa kongamano zuri. Nikualike tu kabisa kongamano hili, na mimi nikuwepo toka mwanzo limeanza. Kuna mambo mengi nimejifunza, kuna mambo mengi wamejifunza watoto. Pia limeambatana na semina kubwa kabisa kwa ajili ya wazazi wa watoto hawa. Basi na mimi nisichukue muda sana, labda ni mbele yangu unamuona mwalimu wa watoto. Naweza nikampa nafasi kwa dakika chache aweze kueleza kuhusu kongamano hili, yeye analionaje. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi.
Amina, amina. Unalionaje kongamano la watoto?
Kongamano ni zuri sana, ni zuri sana kongamano.
Tumia mic.
Ni zuri sana, ni zuri sana kongamano, limekuwa baraka kwa watoto wetu.
Sana, ni zuri sana. Kongamano limekuwa baraka kwa watoto wetu.
Watoto wanafunguliwa vifungo mbalimbali, watoto wanaombewa.
Watoto wanafunguliwa vifungo mbalimbali, watoto wanaombewa. Kwa hiyo usimwache mtoto nyumbani, tunakualika.
Kwa hiyo usimwache mtoto nyumbani, tunakualika, karibu sana, karibu sana kwenye kanisa la wana wa Sayuni.
Karibu sana, karibu sana kwenye kanisa la Wana wa Sayuni. Tuko hapa Tegeta Kiaroni.
Tuko hapa Tegeta Kiaroni.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu sana, karibu sana. Amen.
Amen.
Amina, amina. Kama ulivyomsikia mwalimu wa watoto amezungumza kwa kifupi sana, lakini yapo mengi sana sana ambayo tunaendelea kuyapata katika eneo hili na kanisa hili la wana wa Sayuni. Lakini nipate pia upendeleo kabisa atueleze mchungaji wa kanisa hili kama unavyomwona mbele yetu akiwa amekaa kabisa na mama yetu, mama mchungaji Dorini, naye tumsikilize kwa mawili machache anazungumziaje kuhusu kongamano hili la watoto. Karibu sana baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kongamano letu limekuwa zuri sana, hakika watoto wameonyesha vipaji, wameonyesha vipawa vya kuimba, vya kuomba, na watu wamefunguliwa, na tunamshukuru Mungu kwa mafundisho mazuri. Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina. Kama ulivyomsikia baba yetu mchungaji kiongozi wa kanisa hili la wana wa Sayuni, lakini pia nimkaribishe mama mchungaji Dorini. Hakika naye amekuwa mwanzo toka lilipoanza kongamano hili na sasa yupo na yeye atuambie kwa kifupi analionaje kongamano hili, na watu ambao mnatusikiliza na kutufuatilia, anaweza kuwa na neno moja kwa ajili yako. Karibu sana umsikilize.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Binafsi ninamshukuru Mungu, moyo wangu namshangilia Mungu. Imekuwa ni kiu ya moyo wangu kuona watoto mioyo yao inakuwa kwa Yesu. Dunia tulionayo sasa hivi sio ile tuliishi miaka yetu ya utoto wetu. Utendaji kazi wa shetani umekuwa mkubwa na anawekeza sana kwa watoto, kwa sababu mtoto ni mtu asiyefikiriwa kama anaweza kuwa na leta vitu vingi vya kishetani ama na shughuli nyingi za shetani anafanya. Wengi tunatazama watu wakubwa. Kwa hiyo ni maombi yangu ya siku zote ya kwamba Mungu mbinguni ageuze fahamu za watoto zimkubali Bwana. Tuko hapa, hujachelewa bado, ni siku ya pili tu. Tunafundisha watoto, wanafundishwa kupata muda wa kuomba, Jazwa Roho Mtakatifu ili tutakuwa na badiliko ndani yao. Tunaamini Mungu mpaka tufike mwisho wa kongamano kuna kitu kikubwa kitakuwa kimezaliwa ndani yao. Mungu awabariki. Mimi nawakaribisha sana, tafadhali karibu, mlete mtoto wako. Mungu anaweza kumsaidia. Amen.
Amina, amina. Tunakushukuru sana mama mchungaji kwa nafasi na upendeleo ulioupata. Lakini wewe mtazamaji na msikilizaji unayeendelea kutufuatilia akaunti yetu ya Kweli ya Milele TV, basi nikukaribishe tena uendelee kufuatilia akaunti hii. Kuna mafundisho mengi, pia kuna semina ambayo inaendelea mahali hapa ambayo inaanza majira ya saa 10:30 jioni, na kila siku tupo live kabisa katika akaunti hii ya Kweli ya Milele TV. Kwa hiyo nikukaribishe kabisa kwamba semina hii imekuwa toka jana, tumekuwa tukijionea mafundisho mazuri kabisa ambayo walimu ambao wamefika katika mahali hapa walikuwa wakitufundisha. Basi hujachelewa kabisa, hata kama unasema uko mbali, upo mbali kabisa, lakini upendeleo bado unao. Unaendelea kutufuatia kwenye akaunti yetu ya Kweli ya Milele TV. Kweli ya Milele TV imekuja kwa ajili yako wewe unayetufuatilia na kutusikiliza. Basi na mimi unanisikiliza, nipo nyuma ya kamera, naitwa Isaac Bundala. Nipo tayari kabisa kukurushia matangazo haya pamoja na yote ambayo yanajiria wakati huu na katika kanisa hili la wana wa Sayuni. Karibu sana na uendelee sana, uendelee kutufuatilia katika akaunti ya Kweli ya Milele TV. Usiache kusubscribe, pia kushare na kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi na zaidi. Asante sana na Mungu akubariki.